Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kujiunga nasi kwenye Mshike Mshike leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuna mengi ya kujuza kwenye uga wa michezo na burudani, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini kule Instagram kwenye upande wa michezo utatupata kwenye ukurasa wa Azam Sports TZ, huko ambako unaona nafasi pia kutuandikia maoni yako ambayo tutakuja kuyasoma hapa kuona ni kipi hasa ambacho kimekufurahisha na pengine ukitaka kushiriki nasi kwenye mijadala mbalimbali. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu yaani IFFHS limetangaza ligi kuu soka Tanzania bara kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na ya 57 duniani kwa mwaka 2024. Ligi hiyo imepanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku ligi za Afrika Kusini pamoja na Tunisia. Bodi ya Ligi Tanzania kupitia kwa afisa habari wa bodi hiyo Karim Boimanda imepokea kwa furaha takwimu hizo na kueleza sababu ambazo zimechangia ligi kuu Tanzania kuendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Taarifa nzuri sana, tumefurahi na tunaweza kuzungumza hapa kwa niaba ya wadau wote walioshiriki katika mchakato huo mzito wa kuhakikisha ligi yetu inaendelea kuwa bora. Na kabla sijamaliza kuzungumza ni vema nikawataja wadau ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika hili, na ili siku ya leo basi tushirikiane nao kufurahia mafanikio haya. Kwanza kabisa ni bila kupoteza wakati nizungumzie klabu. Klabu shiriki zimekuwa na mchango mkubwa, klabu zimefanya usajili bora, wachezaji wa kiwango cha juu, zimeajiri maafisa bora wa ufundi pamoja na watumishi wengine. Kwa hiyo hilo jambo hilo peke yake limeongeza chachu ya ushindani viwanjani, hence kupata ushindani katika ligi. Lakini pia bila kuwasahau mashabiki wa Tanzania. Mashabiki wa Tanzania wamekuwa kipekee sana. Mara zote wamekuwa wakishindwa kujizuia kuonyesha hisia zao kwa klabu zao. Mapenzi yao kwa klabu zao kimekuwa kitu ambacho kinavutia watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kujua hawa mashabiki wa Tanzania ni kitu gani hasa kinawavutia kwenye klabu zao. Kwa hiyo pale wanapojaribu kufuatilia wanakutana na burudani kutoka kwa wachezaji bora niliotoka kuwazungumza. Lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan wametengeneza mazingira bora ya hizi ligi kuchezwa, michezo ya ligi kuendelea kufanyika kwa amani, sisi waendeshaji na wasimamizi kutekeleza wajibu wetu bila vikwazo, bila vizuizi vyovyote, na hivyo kusababisha msimu wa ligi uanze na kutamatika bila vikwazo. Lakini siwezi kuacha kuwataja wadhamini wa ligi. Hawa wamekuwa watu muhimu. Tumetoka kuzungumzia ubora wa wachezaji. Huwezi kupata mchezaji bora bila kuwa na fedha. Mchezaji bora anapatikana kwa fedha. Fedha zinatoka wapi? Zinatoka kwa wadhamini. Wadhamini wetu Benki ya Taifa ya Biashara NBC kama mdhamini mkuu, lakini pia mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga Azam Media Limited na mdhamini mwenye haki ya matangazo ya redio TBC. Hawa wamekuwa na mchango wa kipekee sana.
Naye afisa mwendeshaji mkuu wa Azam Media Limited Yahya Mohamed amesema ni jambo jema kuona ligi ambayo wanaidhamini kwa haki za matangazo ya televisheni ikizidi kuwa bora zaidi barani Afrika.
Kwa takwimu ambazo zimetolewa na ambazo zinaipa nafasi ligi yetu kuwa moja kati ya ligi bora au ligi zenye ushindani mkubwa katika bara la Afrika, kuwa namba ya 4 si jambo dogo. Tunakumbuka ni hawa hawa ambao walitoa takwimu kama hizi katika mwaka uliokwisha na wakawa wametoa katika nafasi ya 6, na safari hii tunaongezeka nafasi nyinginezo mbili juu zaidi ya nafasi zilizopita katika mwaka huu ambao walifanya utafiti wao. Si jambo la kubeza hata kidogo. Sisi tunasema ni fahari kwa Watanzania, lakini ni fahari kwa wizara yetu ya michezo ambayo inasimamia mpira wa soka, lakini ni fahari kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa jitihada kubwa, lakini pamoja na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakiendelea kuwekeza katika michezo. Unazungumza GSM, unazungumza Benki ya Taifa ya Biashara NBC ambao wamekuwa ni mapartner wakubwa katika michezo, unazungumza CRDB, lakini unazungumza pia kampuni ya Mohammed Enterprises ambao pia wamekuwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa. Wako wengi na wengine wengi ambao wamekuwa wakiwekeza fedha zao katika mpira. Lakini kwa ujumla wote, hii ni fahari kwa Watanzania, maana tangu Azam imewekeza katika mpira miaka 11 iliyopita, ikianza kwa kuchechemea sana, Na watu wengine wakiona kwamba pengine hizi ni harakati tu za mbio za sakafuni zitaishia ukingoni, lakini uwekezaji uliofanyika ulikuwa ni mkubwa sana na ambao ulikuwa unatarajia haya ambayo tunayaona leo na pengine makubwa zaidi ya haya. Lakini kipekee sana ni kuwashukuru Watanzania ambao walichagua kuuamini mpira wao uliokuwa ukionyeshwa na Azam. Maana wakati huo ukilinganisha ligi yetu ya Tanzania na ligi nyinginezo, ikiwa inapewa pengine nafasi ya 4 ya 5, kwamba katika machaguo bora ya kutazama au wapi utazame mpira, unaanza na ligi nyinginezo, baadaye unaangalia mpira wa nyumbani. Lakini leo tunapozungumza, mpira wa nyumbani umekuwa ni chaguo la kwanza kwa Watanzania wote. Popote wanapoangalia mpira, mpira wao namba moja.
Mbali na hilo, tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, kwa upande wa mmiliki wa Fountain Gate FC Japhet Makau amelipongeza shirikisho la kandanda hapa Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuendelea kusimamia ligi kuu kwa weledi, hivyo kuendelea kupasua anga la soka barani Afrika.
Kwanza tulipoanza kusikia na sisi tumeanza kuingia kwenye top 10, tuliibukia nadhani miaka miwili iliyopita nafasi ya 5, alafu tukashuka kidogo nafasi ya 6. Kukawa na argument nyingi kwamba inawezekana sio sasa hivi, mbona sio sahihi, mbona nchi fulani iko tumeizidi vipi na kadhalika na kadhalika. Lakini siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuona jinsi ambavyo Tanzania mpira wake unaonekana uwanjani, lakini vile vile wanaofanya analysis wanatuona kweli tumepanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia sana sana, na sisi tunafarijika sana kuona haya mambo yanatokea. Nadhani cha kwanza kwa sisi ambao tunaifahamu ligi ya Tanzania na tunaanza kufuatilia kuanzia muda mrefu, kuna vitu ambavyo unaviona moja kwa moja. Cha kwanza kabisa lazima niseme ujio wa Azam umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jambo hili, kwa sababu kwa kuwepo kwa Azam sasa mechi zote zinakuwa televised, mechi zote zinaonekana. Hii ni achievement kubwa sana ambayo tumeipata. Unaambiwa katika Tanzania ni nchi chache ambazo wanaweza wakaona 100% ya mechi zao live. Hata Afrika Kusini pamoja na ligi yake kubwa hafikii kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo moja ni hilo, mechi zetu zinakuwa televised live na watu wanaziona. Lakini la pili, hata quality ya viwanja, kuna baadhi ya mechi zingine tunaziona kwenye nchi zingine hawana quality ya viwanja kama tulivyo navyo sisi. Kwa hiyo tuna viwanja ambavyo vina quality kubwa, hata kama bado sio vingi, lakini ukiuangalia mpira una enjoy kwa sababu unaona uwanja una quality kubwa.
Kikosi cha wananchi Young Africans kimefanya mazoezi leo katika uwanja wa KMC Complex kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Copco FC utakaochezwa katika uwanja huo Jumamosi hii saa 10 kamili jioni. Omari Suleimani miongoni mwa ambao wamehudhuria huko na tutakuja kuona hapo baadaye alizungumza nao nini, lakini pia kipi ambacho kinaendelea huko. Nimekujuza hapo awali kuhusiana na taarifa hiyo kubwa kuhusiana na kupanda kwa ligi kuu ya NBC kwenye ubora wa viwango barani Afrika, na hii ni kwa mujibu wa moja kati ya ambao wamekuwa wakifanya tafiti hizi mara kadhaa. Sasa muda huu naungana na Godlisten Muro kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hilo ili tuweze kusikia uchambuzi zaidi kuhusiana na hili. Muro, karibu.
Asante sana Ken.
Uko vizuri ndugu yangu, au sio?
Mungu mkubwa. Naam.
Haya, kutoka namba 6 mpaka namba 4, Afrika Kusini wameachwa miongoni mwa maeneo ambayo yanatajwa kuwa na ligi bora sana barani Afrika. Nini unadhani kimechangia na hasa pengine uhalisia wa hiki kama mchambuzi?
Ya, nafikiri shirikisho hili kwa maana International Football Federation of History and Statistics linahusika zaidi na historia pamoja na takwimu za michezo. Wao mara zote wamekuwa wakitazama vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye ligi husika, hasa kwa miezi 12 iliyopita. Wao wanabezi kwenye miezi 12. Sosi zingine zinabezi kwenye kriteria zao, lakini hawa wanabezi kwenye miezi 12, hasa wakizingatia maeneo yale nyeti katika soka. Eneo la uwekezaji linatajwa kama miongoni mwa maeneo ya muhimu sana ambayo ni yanazingatiwa hasa katika kufanya tathmini ya ligi inakuwa kwa kiwango gani. Eneo la uwekezaji utagundua kwenye ligi yetu kwa miezi 12 iliyopita kuna level kubwa ya uwekezaji ambao umefanyika hasa kwenye ngazi ya vilabu, lakini kwenye ligi yetu. Lakini nini ambacho vilabu vinavuna? Idadi ya wale partners ambao wanahusika katika kuboost maendeleo ya mchezo kwa ujumla. Lakini kitu kingine ambacho wanakitazama ni idadi ya points ambao vilabu vinavuna. Kumbuka kwenye level ya Afrika pamoja na Asia, Zile top tier, ligi ambazo zinakuwa ni kubwa katika taifa husika, kwa mfano kama ya kwetu NBC Premier League, vilabu vinavuna idadi ya pointi 4 katika kila mchezo ambao inashinda na pointi 2 katika draw, tofauti na ambavyo imezoeleka kawaida kwamba 3 kwa ushindi, 1 kwa draw. Kwa ukitazama eneo la uwekezaji, lakini eneo kubwa ambalo linaguswa sana ni ufuatiliaji, ile coverage kwa ujumla. Inaonekana kwa kiwango kikubwa ligi yetu mpaka sasa mechi zote zinaonekana kwa 100% chini ya kazi kubwa ambayo inafanyika na Azam Media kwa ujumla wake. Tunaonyesha kwa kiwango cha 100%. Hakuna mechi ambayo inaachwa bila kuonekana. Sasa kuna ligi nyingi kubwa tu barani Afrika ikiwemo ya Afrika Kusini ambao huwezi ukazipata mechi zote 100%. Bado utapata ni mechi ambazo ziko selected. Kwa hiyo eneo hilo la ufuatiliaji ni eneo lingine kubwa sana ambalo latazamwa. Na sio tu coverage ndani ya nchi, inakwenda mpaka nje ya mipaka ya nchi husika. Mnafuatiliwa kwa kiwango gani kupitia platforms mbalimbali, iwe ni kwenye upande wa social media na kadhalika. Kwa hiyo wao wameamua kugusa sana tathmini ya kuzingatia ligi inavyofuatiliwa, uwekezaji kwa kiwango kikubwa, lakini hata performance ya mashindano ya ndani.
Ya, kwa hicho unachokizungumza manake Tunisia na Afrika Kusini wamekwama hapo, sio?
Na kwa kiwango kikubwa ligi ya Tunisia na Afrika Kusini hazionekani kwa 100%. Lakini pia wanaangalia kwenye uwekezaji. Mtu mwingine anaweza kawaza, ni kweli ligi ya Tunisia na Afrika Kusini kwenye upande wa thamani ya fedha inaweza ikawa inazidiwa na ya kwetu? Hatuangalii zaidi ile thamani, tunaangalia idadi ya wale partners ambao wanaongezeka kila siku kwenye ligi husika. Lakini pia eneo la miundombinu linaguswa. Unaweza ukasema miundombinu yetu je, inaweza ikawa inafanana na Afrika Kusini? Lakini wanaangalia umeimprove kwa kiwango gani. Unaweza ukawa wewe hupaswi kushindana na Kenny kwa sababu unamtazama yeye tayari kwa kwenye daraja tofauti. Lakini ukijishindanisha wewe na wewe ulivyokuwa binafsi katika namna ambavyo walikutathmini kabla haujawa na maendeleo makubwa, ulikuwa kwa kiwango gani? Kwa hiyo unaweza ukaona eneo pia la miundombinu limepigiwa mahesabu sana kwenye tathmini yao ya shirikisho hili ambalo lilianzishwa mwaka 1984 nchini Ujerumani, likaenda Qatar, amini Abu Dhabi, lakini kwa sasa ziko Zurich, Uswisi. Kwa hiyo wao mara nyingi wanabezi zaidi katika miezi 12 kwa tathmini ya mambo mengi nje ya uwanja wa kuchezea. Kumbuka tumesema sources zingine zinaangalia yale matokeo tu ya kiwanjani, ulivuna nini. Hawa wanakwenda nje ya uwekezaji, ufuatiliaji, media coverage na kadhalika.
Bana, shukrani sana Muro, pasina shaka umetujuza japo kwa uchache tu undani wa hili.
Naam.
Tutapata wasaa kuzungumza mengine hapo baadaye.
Asante Ken.
Shukrani sana. Ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na mjadala wa ligi kuu soka Tanzania bara kuwa nambari 4 hivi sasa kwa ubora barani Afrika. Unaendelea kutazama Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kujuzana yale makubwa tulionayo hii leo. Hapo awali nilikujuza kwamba kikosi cha wananchi Young Africans kimefanya mazoezi leo katika uwanja wa KMC Complex kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Copco FC utakaochezwa katika uwanja huo Jumamosi hii majira ya saa 10 kamili jioni. Omari Suleiman amefika katika mazoezi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Yanga kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa KMC Complex kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank watakapo wakabili Copco katika dimba hili la KMC. Tumezungumza na meneja wa timu hii Walter Harrison, ameelezea kiundani maandalizi yalivyo kuelekea katika mchezo huo.
Maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa CRDB Federation Cup yanaendelea vizuri. Baada ya disappointment ambayo tuliipata kwenye Champions League, kama ambavyo unasema, it's football. Tumekubali kwa kile ambacho kimetokea na saizi tunaelekeza kila silaha ambayo tuko nayo kwenye michuano ya ndani kwa maana ya CRDB Federation Cup pamoja na NBC Premier League. So kazi ambayo tulikuwa tunatakiwa tukifanya ya kisaikolojia kuhakikisha kwamba tunarudi sasa kwenye malengo haya mawili makubwa mengine ambayo tulikuwa nayo tumeshaifanya, na tuna imani tuko tayari kuelekea kwenye mchezo huo kama ambavyo unaona maandalizi yanaendelea. Kama ambavyo imekuwa kawaida kwa wananchi, wamekuwa wakiwa wana turn up in big numbers kwenye mechi zote ambazo zinaihusu timu yao. Naamini hata siku ya Jumamosi itakuwa vivyo hivyo kwenye uwanja huu wa KMC, na naelewa kwa jinsi ambavyo wamevunjika moyo hasa baada ya kile ambacho kimetokea, lakini niwaelewa. That's why uliona baada ya hata mchezo kumalizika jinsi ambavyo waliweza Applaud kwa wachezaji kwa kile ambacho waliweza kupambana kwa siku ile. So nawakaribisha siku hiyo kuja kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana kwenye msimu huu kuelekea kwenye malengo mawili ambayo yamesalia, na nina imani kabisa tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana ya kuweza kutimiza malengo haya mawili ambayo yamesalia.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Copco utapigwa tarehe 25 katika dimba hili la KMC Complex saa 10 kamili na utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kama bado hujalipia kisimbuzi chako, lipia kushuhudia burudani hiyo kabambe. Nikiripoti kutoka katika dimba hili la KMC Complex, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tutazame wananchi Young Africans tukiendelea kutazama taarifa zinazohusu wao. Uongozi wa Kagera Sugar umesema kuwa katika usajili wa dirisha dogo wamefanikiwa kusajili wachezaji watano ambao wamefanyia kazi sehemu ambazo zimekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini maeneo ambayo wameagusa ni pamoja na safu ya ushambuliaji iliyokuwa na mapungufu, hivyo wana uhakika wa kufanya vizuri katika mechi ijayo ya ligi kuu NBC ambayo watamenyana na wananchi Young Africans Februari mosi mwaka huu katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam.
Klabu ya Wakatami wa Kagera Sugar imefanya maandalizi kwa kipindi hiki cha mapumziko baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu NBC 2024-2025 na wamesema wamefanya usajili wa wachezaji watano kupitia dirisha dogo la usajili, yakiwa ni maandalizi kuelekea mzunguko wa pili.
Tumeingiza jumla ya wachezaji watano. Kwa hiyo tumefikia yale mashimo ambayo tulikuwa tunaona yanatusumbua. Eneo kubwa lilikuwa ni sehemu ya midfield na strikers, ambao kimsingi watu wameshashuka tayari, wako Misenyi pale wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo tumeshakamilisha usajili. Sasa hivi tunaendelea na maandalizi kutengeneza ile chemistry, kuweka mzunguko mzuri wa timu, muunganiko na kuweza kupata kile ambacho kila mtu anakitaka. Tumekuwa na changamoto ya kutoscore magoli, hiyo ndo ambayo tunaifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. So far tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu. Tatizo la ufungaji sasa limepata solution. Kwa mtaiona Kagera mpya na magoli tutayaona yakiingia kwenye kamba.
Msemaji wa Kagera Sugar amezungumzia mchezo wao wa kwanza kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu 2024-2025 ambao utachezwa Februari mosi mwaka huu.
Tumeshajiandaa takriban wiki 3 mpaka kufikia tarehe 1 hiyo mwezi wa pili, tunakwenda kama mwezi mmoja hivi katika maandalizi. Kwa hiyo tutawafuata, tutakuwa away. Najua mechi itakuwa ngumu kama jinsi ulivyosema kwamba ametoka katika mashindano ya kimataifa na ana hasira hizo, hasira ni za kimataifa, lakini tunajua principle au tabia za NBC Premier League tunafanana. Kwa hiyo tutakwenda kule, tutakomaa, na kwa bahati mbaya zaidi tuko nafasi ambayo si nzuri sana. Kwa tutakwenda kuhakikisha chochote ambacho tunakifanya ni cha uhakika.
Mi binafsi ni mshabiki sana wa Kagera. Kagera Sugar ni timu yangu naipenda, najivunia pia kuwa ni sehemu ya washabiki wa Kagera na sijawahi kujuta. Lakini hichi kipindi tunapitia kwa season hii ni vipindi vya mpito vinatokea kwenye timu zote duniani kote.
Na matokeo yanayoendelea mpaka sasa hivi kwa kweli yananitia uchungu, ninaumia, lakini sina jinsi. Lakini nahisi ni hayo ni mpira huko hivyo, kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini ninafikiri kwa raundi ya pili tumejipanga vizuri, tumeongeza nguvu, wanaokwenda kukutana na sisi wajiandae, tutakuwa tuko vizuri.
Kagera Sugar watakutana na Yanga Februari mosi mwaka huu katika uwanja wa KMC Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya kwanza kwa timu zote mbili baada ya kuanza mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC msimu wa 2024-2025. Benson Eustace, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Baada ya kulitazama hilo muda huu tuangalie kiundani zaidi kiufundi mchezo huo utakuwa ni mchezo wa aina gani na kipi tutarajie. Muda huu unaungana na Godlisten Muro kwa mara nyingine. Ndugu yangu karibu sana. Wamezungumza hapo wote wawili, lakini ukitazama wananchi Young Africans tayari wanajiandaa na mchezo huu ambao utapigwa KMC. Lakini mbali na hilo watakuwa na mchezo wa kwanza dhidi ya Copco. Copco ambao wana uzoefu kidogo, wameshawahi kushiriki championship licha kuwa sasa hivi wako First League. Lakini pia baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Kagera. Vipi kwa wananchi hichi ambacho wanakwenda kukutana nacho, ukikipima kwenye mzani unakiona ni kigumu, chepesi ama kizito kiasi gani?
Nafikiri kwa maana ya michuano hii kwanza michuano ya FA wanakutana na mpinzani ambaye kwa kiasi kikubwa asilimia zinabaki kuwa kwao kwa madaraja yote, kuanzia benchi la ufundi, ubora wa wachezaji ndani ya kiwanja, lakini historically tu unaona ni mechi ambayo inaweza ikawa haina ugumu sana, japo ugumu mara nyingi unatokana na timu ambayo wanacheza nayo, inaweza ikawa haina records bora na vitu vya kufuatilia vinavyoshtua.
Ukaiona ni timu ambayo haikupi 100% ya tathmini ya moja kwa moja ni bora kiasi gani, lakini bado ni mechi ambayo mara nyingi inaamuliwa kwa kitu kimoja. Inalazimishwa Copco iende kwenye uimara wa Young Africans na sio Yanga kucheza na uimara wa Copco. Lakini ukienda kwenye upande wa mechi yao dhidi ya Kagera, nafikiri ni unaweza kusema kinachoweza kuwakumbusha mechi yao ya kwanza kabisa ya msimu Young Africans, wakati wanatoka kwenye zile preliminary stage, hatua za awali za CAF. Mechi yao ya kwanza walianza Kaitaba wakashinda mabao 2-0. Bao la kwanza akifunga Maxi, lingine akuja akafunga Mzize. Kutokea hapo ni mechi ambayo ilizua maswali mengi kwa sababu ni mechi ambayo ilitengenezwa nafasi nyingi sana na mabao yalishindwa kuwa converted katika mchezo huo, hasa Dube akifanya attempt nyingi za goli na Ramadhan Chalamanda akisave. Lakini mechi nyingine ambayo Kagera wanaweza kuja na hisia moja tu ya kujikwamua pale walipo. Unajua baada ya Ken Gold pale chini, juu yao ndo hapo kina Kagera na wengine ambao wanacheza kwenye ile zoni ya kushuka daraja. Kwa hiyo kwa Kagera nafikiri ni mechi tough sana kwao kwa sababu wanapambana kuona namna ambavyo wanaweza wakanusuru hali ya mambo. Msimu uliopita ndugu zao Mtibwa Sugar waliteremka. Lakini kuna Kagera Sugar ambao unaona hawako katika rani nzuri. Wameshabadilisha kocha katoka, bado hawajajipata kwa sababu wametoka kwa Ponkata Mganda yule, wamekwenda kwa Melis Medo.
Batsman wao ni kama bado hawajajipata bado.
Anaitumia timu kufanya kama reshuffle, kama wanafanya chekecho ambalo wachezaji wachanga ndo wanaingia kwenye kikosi. Lakini wamefanya pia mabadiliko ambayo kina Siwa Stephen kutoka Kenya wameingia kwenye kikosi, wanaendelea kubuild kikosi. Sasa wanatengeneza kikosi wakiwa tayari na michezo 15. Miongoni mwa zile timu ambazo hazijatimiza michezo 16 ambazo zina viporo, Tabora, Kagera, Simba na Yanga. Kwa hiyo wao wanakwenda kukamilisha duru la michezo 16 dhidi ya timu ambayo ingetamani endelee kusalia kwenye nafasi mbili za juu kwa ajili ya Champions League spot msimu ujao, kwa maana ile nafasi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo unakwenda kuangalia sasa trend Yanga aliyomaliza nayo kabla ya ligi kwenda break. Alikuwa ameshinda karibia michezo mitano iliyopita. Kwa hiyo utaona wako katika trend nzuri dhidi ya timu ambayo bado wanatakiwa kujichomoa pale kwenye nafasi ya kushuka daraja, wala hata waende kwenye playoff.
Bana, ngoja tusubiri tuone, maana mechi ya mkondo wa kwanza iliyopigwa kule Kaitaba ni kama Kagera alitaka kuuma meno ila ubora ukamzidi.
Ya kabisa.
Tutaona baadaye.
Ya, asante.
Shukrani sana. Ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho ametujuza hapa ambacho kitaajiri hivi karibuni baada tu ya mechi za kombe la shirikisho la CRDB. Wananchi wanaanza na Kagera Sugar na watakuwa nyumbani KMC Complex Dar es Salaam. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo kwenye mechi takriban tatu za raundi ya 17 ya ligi kuu Kenya ambazo zimechezwa katika juma hili. Jumla ya magoli 11 yamefungwa na timu za Polisi pamoja na Gor Mahia zimeibuka na kicheko baada ya kushinda michezo yao, kama anavyoripoti Zan Mohamed kutoka Nairobi, Kenya.
Jumatano ya tarehe 22 imeshuhudia mechi tatu za raundi ya 17 ndani ya ligi kuu nchini. Uwanja wa Kenyatta ulikuwa nyumbani kwa timu mbili ambazo zote zilivuna ushindi. Mechi ya mapema iliyokutanisha Kenya Police na Bandari. Walinda nchi hao waliendeleza matokeo yao mazuri kwa kuondoka na alama zote na magoli matatu. Marvin Nabwire aliwatanguliza Police kwa shuti kali dakika 9. Kwa mara nyingine Bandari wakiruhusu goli ndani ya dakika 10 za mwanzo. Clinton Kinanga akaongezea mafande goli la pili.
Inapigwa ndefu, Clinton Kinanga! Afande Clinton Kinanga Okinyi.
Kipindi cha mwisho, Jesse Jackson Were alididimiza matumaini ya wageni kwa kumalizia pasi ya Marvin Nabwire.
Kona hawatakiwa kurushwa au hata set piece ikiwa ikabu nje tu ya 18 ya timu hii. Imetafutwa JJ Jesse Jackson Were!
Mchezo wa pili, Kogalo walimalizia majonzi yao kwa Sofapaka baada ya Geoffrey Ochieng Simiti kumalizia free kick ya Enoch Morrison.
Enoch Morrison anaichanja ndani, Brandon Nathan amekosa mapema kweli, wanatangulia kupitia Geoffrey Ochieng Simiti.
Sharif Musa akiziba nafasi ya Bryson Wangai ambaye alitoka kutokana na jeraha kipindi cha kwanza, alifunga kazi dakika 70 kupitia assist ya pili ya Enoch Morrison.
Mesema imeingia inakwenda ndani ya nyavu.
Aidha, AFC Leopards walilipiza kipigo cha magoli 4-2 walichopewa na AFC Talanta mbele ya wanabenki wa KCB. Alama tatu zimewapandisha juu kileleni Police FC wakimtoa Tusker ambaye wamemzidi kwa idadi ya magoli. KCB nafasi ya tatu, nao Gor Mahia Wakifunga nne bora kwa alama 27. Zani Mohamed, Azam Sports.
Ligi Kuu Kenya miongoni mwa ligi ambazo unazishuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam. Turejee nyumbani sasa. Afisa mtendaji mkuu wa KMC FC Daniel Mwakasungula ameeleza namna wanavyojiandaa kurejea kwa nguvu katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC baada ya benchi la ufundi kufanyia kazi kwa kiwango kikubwa mapungufu waliokuwa nayo.
Ilitokea kama bahati baada ya kumaliza mzunguko wa 15 tulivyocheza na Coastal Union katika jiji la Arusha. Tulivyorejea Dar es Salaam, wachezaji walipewa mapumziko ya siku karibia 4 mpaka 5. Baada ya hapo timu ikaendelea na program kama kawaida, na hii ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa tumepata kocha mpya. Sasa tusingeweza kuwaruhusu wachezaji waweze tena kuondoka afu baadaye tusije kuwaruhusu waje kurejea baadaye kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo kocha aliomba na pamoja na uongozi tukubaliana kwamba wachezaji wabaki, kocha aendelee na program ili aendelee kuingiza sasa mifumo yake pamoja na philosophy anayoitumia yeye kuijenga timu tena timu katika muda ambao hakuna pressure, kwa sababu wakati wa ligi inakuwa tu ni recovery, safari, unaingia kwenye mechi. Kwa hiyo unakuwa tu muda wote inakuwa mawazo ni kuandaa timu kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo alipata muda karibia takriban wiki 4 kwa ajili ya kuiandaa timu, na sisi tumeweza kuona maendeleo ya timu yanaridhisha na yanatia moyo kwa matumaini hapo. Na ukiangalia mpaka sasa tumecheza karibia michezo ya kirafiki takriban michezo 6. Kwa hiyo kwa sisi ni tunasema ni michezo ilikuwa mizuri sana kwa kipimo na kuona namna gani vile ambavyo kocha alikuwa anavitaka vinaenda kufanywa kazi. Kwa kilichobaki sasa hivi ni zile final touches kwa ajili ya kuanza mzunguko wa 16.
Tukisalia hapo kwenye kuitazama ligi kuu ya NBC, baadhi ya wadau wa timu ya Pamba Jiji kutoka kule Mwanza wameeleza kuridhishwa kwao na maboresho ambayo yanafanywa katika kikosi cha timu yao, wakiamini itafanya vizuri na kusalia ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Uwanja wa Nyamagana, nyumbani kwa wanatupwisa Lindanda Pamba Jiji, ni sehemu ya mazoezi mchezo wa kirafiki dhidi ya Alliance FC.
Tunapokuwepo mazoezini, basi unaona kuna kitu kipya kinaongezeka katika umoja wao wa wachezaji. Kwa hiyo na imani kubwa sana raundi ya pili tutafanya vizuri tofauti na raundi ya kwanza.
Tunakwenda kuwa na kikosi kizuri sana kwenye raundi ya pili na tutapata matokeo mazuri, tutatoka kwenye eneo hatarishi la kushuka daraja ama kucheza playoff.
Hii ni baada ya pangua panga ya kikosi dirisha dogo la juzi.
Hiki ndicho kipindi ambacho sasa benchi la ufundi chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya pamoja na msaidizi wake Matias Wandiba, kazi yao ni kuunganisha timu na ndicho ambacho wanakifanya. Wamefanya session karibia 6 mpaka 7, lakini pia wameanza kucheza michezo ya kirafiki kuhakikisha wanaiunganisha timu salama.
Matumaini ya waja ni makubwa.
Mimi niwaambie tu kwamba kwa timu hii ambayo kwa sasa tumesajili katika dirisha dogo, wamekuja kutibu yale matatizo ambayo matatizo ambayo yalikuwa yakitusumbua katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo timu iko vizuri.
Kwa kweli binafsi naridhika sana kwa sababu nimefuatilia mazoezi tangu yameanza. Wachezaji tuliosajili ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana.
Kibarua mbeleni ni dhidi ya Dodoma Jiji Februari 5, Jamhuri Dodoma.
Haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi ya kizembe kizembe, lakini kiukweli sisi kama klabu ya Pamba Jiji tumejiandaa vizuri kwenda kutoa burudani. Ndio maana tunasema kwa huu usajili ambao tumekuwa nao, ambao tumeongeza kwenye dirisha dogo, kazi ambayo inafanywa na benchi letu la ufundi, tunarudia tena kusema unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Ni Moses William, msemaji la wanatupwisa.
Shabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, huu ndio muda wa wao kuanza kutamba, huu ndio muda wa wao kuendelea kuisupport timu yetu. Ni muda wa kufurahia kila ambacho kinapikwa ndani ya kiwanja na benchi letu la ufundi.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Naam, baada ya kuyatazama hayo ni kukumbusha unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Nimekujuza maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Copcom pamoja na mchezo dhidi ya Kagera. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekujuza, lakini mengine ambayo nitaendelea kuja kukujuza baada ya mapumziko mafupi ni pamoja na haya. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola yuona nafasi ya kufuzu hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na Yanga Princess na Simba Queens zaipigia hesabu kali ligi kuu wanawake Tanzania bara. Endelea kufuatilia Mshike Mshike, twende break, tutarejea.
Na asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia yale tulionayo hii leo. Tuwageukia Tabora sasa kuelekea mchezo wa ligi kuu kati ya vigogo hao kutoka kule Tabora dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utakaochezwa Februari 2 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani humo. Hamasa zimeanza kufanyika mjini Tabora ambapo msanii wa muziki wa kizazi kipya na mfanyabiashara Zuena Mohamed maarufu kama Shilole amesema yeye ni shabiki kindakindaki wa Nyuki wa Tabora.
Tabora United licha ya kukataa kuweka hadharani mipango yake, lakini imejielekeza zaidi kwa mazoezi ya kufa mtu, ikiwa ni maandalizi ya kumuua mnyama Simba. Afisa mtendaji mkuu wa Tabora United Chazo Bain anasema hawahofii kabisa mchezo wake dhidi ya Simba.
Hatuna changamoto, tunajiandaa vile tunajiandaa kwenye mechi zingine zote. Hakuna tini timu kubwa Simba ama nini, tunajiandaa sababu watakuwa watu 11 uwanjani na sisi pia tutakuwa watu 11 uwanjani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tucheze mchezo wetu tukiwa salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kwa sababu tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na hata matokeo tuliyoyapata pia tulimtegemea Mwenyezi Mungu, tulimuomba, alitupa matokeo.
Naam, kando na hilo, timu ya Tabora United inaendelea na mazoezi katika uwanja wake wa Tabora Boys kwa ajili ya kuwakabili Simba.
Kwetu sisi kama wachezaji hatuchukulie kama ugumu, ni experience nzuri. Tunajua pia tuko kwenye mwendo nzuri ya mzunguko wa kwanza, tuna mechi kama 7 bila kupoteza. Of course haitakuwa mechi rahisi, lakini tutaichukulia kama experience ya mechi ambayo itatusaidia pia kwa mzunguko mzuri ya pili. Tunajua hiyo mechi tukipata matokeo mazuri tutaendelea nao mpaka mechi inayofuata.
Malengo makubwa ya timu ni kuhakikisha kwamba mnamaliza katika nafasi ya tatu ama ya nne. Kwenu kama wachezaji mnapokaa pamoja, mnazungumziaje hayo malengo?
Kwanza ilikuwa tu tunapata pointi baada ya pointi, mechi baada ya mechi, lakini hapo tumeiona kama tuna uwezo ya kupambania nafasi za 4 ama ya 3. Ukiangalia hata matokeo yetu inaweza kutupa moyo na nia ya kufikiria hiyo nafasi ya 3. Sisi tutapambana. Tunajua mwezi ya pili tuna mechi kama 7 ya ligi. Tutapambana kuchukua pointi nyingi ambayo itatuweka juu sana.
Hii leo tumeshuhudia pia msanii maarufu nchini Zuena maarufu kama Shishi Baby, naye amekuja kushuhudia mazoezi hayo akitumia nafasi hiyo kuwatambia Simba.
Kwa namna hii Simba anaondoka, Simba anafungwa. Tabora United tumejipanga, vijana wako vizuri, hata walimu wao ambao wanawafundisha naona wako very strong. Vijana wanakula chakula chenye afya, sio wanakula kuku. Abuja zile naona huku hatari kabisa. Piga ugali fulani dona, usije ukaleta kabisa mguu atakukanyaga. Mnafungwa na Tabora United. Shauri yenu. Wenzenu Yanga mpaka dakika hawaamini kilichotokea.
Mbivu na mbichi ni tarehe 2 Februari mwaka huu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, ambapo Tabora United ikiwa inauanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kutoka Tabora tu wageukie Fountain Gate sasa, ambapo timu ya Fountain Gate FC imeichapa magoli 2-0 timu ya Eagle Sports Club ya mjini Babati katika mchezo wa kirafiki kujiandaa na mechi za ligi kuu ya NBC kuanzia ule wa Februari 6 mwaka huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Helen Kawicha anaripoti zaidi kutoka huko.
Mchezo huu umepigwa kunako dimba la Singe Sekondari ambapo Fountain Gate FC wanaotumia mchezo huu kufanya mazoezi ya maandalizi kuiwinda Simba Sports Club mnyama mkali. Baada ya kumalizika dakika 90 za mtanange huu, Azam Sports imezungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Robert Matano kuzungumzia kiwango cha wachezaji wake.
Siku kocha ataridhika. Siku zote kocha anataka mema na anataka mazuri na zaidi. So progress nzuri, maandalizi mazuri, na bado sijaridhika sababu nataka zaidi. Ndio tunaelekea, hatuwezi sema tumejiandaa vipi, tunaelekea, tuko kwa njiani ku prepare. So ni siku zote mbaki wiki 2, ikifika pale tutaongea mengine. Hadi sasa bado tuko kwa mazoezi.
Tunajiandaa vizuri, tunavyotengeneza mechi zote za ligi ndivyo tunavyoandaa mechi ya Simba. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana ya mechi ambazo tunazitengeneza za ligi na maandalizi ya hii mechi ya Simba. Kwa hiyo maandalizi yetu ni kuhakikisha, kwa sababu raundi ya pili imekwisha kuanza, kwa hiyo target yetu kubwa ni kuhakikisha tuna push. Kwa hiyo haijalishi kuwa tutacheza na nani ambaye atakuwa mbele yetu. Kwa hiyo Lengo letu ni kuhakikisha tunapushi. Kwa hiyo hata mechi inayokuja pia tumeweka nguvu na tunafanya mazoezi kuhakikisha kuwa tunapata pointi 3.
Huu ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Fountain Gate FC inaendelea kujipima nguvu kuelekea katika michezo ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara, ambapo Februari 6 mwaka huu nyasi za dimba la Tanzanite Kwaraa zitawaka moto dhidi ya Simba Sports Club. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Siku mbili baada ya kuinyuka Bunda Queens magoli 4-1, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Princess Edna Lema ameweka wazi namna wanavyoendelea kuhakikisha wanafanya vyema zaidi ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu huu.
Ni mazuri tofauti na vile ambavyo tulianza ligi, kwa sababu hatukuwa tuna matokeo mazuri, lakini nashukuru kwa sasa hivi kidogo timu inaonekana ina balance kiwanjani, kwa maana nafasi za wachezaji, kwa sababu tumefanya maboresho kwenye dirisha dogo kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, ni timu ambayo watu wengi wanatarajia kuwa na matokeo mazuri kuliko matokeo mabaya ya kufungwa. Kwa hiyo tumefanya marekebisho, tunaamini kidogo kidogo tunajenga timu ambayo itakuwa ni imara na kuona tunamalizaje ligi kwenye nafasi za juu. Ushindani ni mkubwa. Kwa kawaida kila mwalimu anatamani kuona timu yake inafanya vizuri, na kila klabu na timu inakuwa na malengo yake kwamba unatamani kumaliza nafasi za juu, kwa maana namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana kwa nafasi ambayo tupo sasa hivi, tukiamini kwamba ligi bado kuna mechi nyingi, ndio kwanza tumeanza raundi ya pili, naamini tutafanya vizuri. Cha muhimu ni kuendelea ku maintain performance ya wachezaji, kwa maana kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba kila mchezaji anakuwa tayari pale ambapo anapewa nafasi, kuhakikisha anaenda kuipambania timu kupata pointi 3.
Naam, ni Edna Lema, kocha wa kikosi cha timu ya wanawake kwa upande wa wananchi Young Africans. Tutazame upande wa pili sasa, ambapo mlezi wa timu ya wanawake Simba Queens na mjumbe wa bodi ya ukurugenzi wa klabu ya Simba Asha Baraka ameweka wazi malengo ya Simba Queens msimu huu, huku akitamba kwamba wanataka timu zao zote kufanya vizuri katika mashindano yote wanayoshiriki.
Lengo letu kubwa sisi ni kutetea ubingwa wetu, na jana tulikuwa na mechi ambayo tumeanza mzunguko wa pili. Tumepata goli 11. Kwanza tulikuwa tunasema ngoja tufunge 9 tu zitatutosha. Baadaye naona watoto wakaongeza spidi zikaenda goli 11. Niseme tu niwapongeze, walijituma baada ya ligi kusimama. Unajua ligi ikisimama pia kunakuwa na changamoto fulani hivi, lakini watoto wamejituma, wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunapata pia magoli mengi. Magoli mengi kwa nini pia yanakuwa? Kwa sababu mnaweza mkafungana point huko mbele, akaja ushindi wa kuhesabiwa magoli. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi tunashinda na tuhakikishe kwamba tuna magoli mengi, tusije tukahesabiwa ukatoka kwenye ligi kwamba umeshindwa kwa ajili ya magoli yako machache. Kwa hiyo hilo ndio kikubwa zaidi. Kwa hiyo tuwaombe tu, mimi napenda kuomba pia wadada, wamama wajaribu kusapoti pia kuja kwenye hii mpira wa mguu wa wanawake, wajaribu kuja kwa wingi. Na mechi wakati mwingine kama hivyo unaona ziko karibu pale Mwenge tu, unaweza kuja ukaangalia. Na sisi kwa upande wetu kama bodi ya Simba chini ya mwenyekiti wetu Mo Dewji na mwenyekiti wetu wa klabu Murtaza Mangungu, malengo yetu sisi makubwa ni kuhakikisha kwamba timu zetu zote zinachukua ubingwa zote. Kama ikitokea bahati mbaya, tunahesabu ni bahati mbaya, ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo ikitokea kama hatukupata matokeo mazuri, tunachukulia ni mpira, na wala hakuna mtu wa kutuhukumu kwa nini hatukupata matokeo mazuri, lakini malengo ya bodi ni hiyo, kupata matokeo mazuri.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo wa kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, tutazame senior team sasa, ambapo timu hiyo itavaana na Kilimanjaro Wonders kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank utakaochezwa Jumapili katika dimba la KMC Complex, huku mashabiki wa mnyama Simba wakiamini kuwa wataendeleza ubaya ubwela kwa kuibuka na ushindi mnono.
La FA Federation Cup naamini msimu huu tunahitaji kwenda kulichukua kwa watani zetu, kwa sababu hata wao walivyochukua walichukua kwetu, walichukua ligi kuu kwetu na walichukua na FA kwetu. Kwa tunahitaji kurudisha mataji yetu katika kabati letu pale Msimbazi.
Makombe yote tunaenda kuchukua, tunaanza na kombe hili ambalo tunaenda kucheza kesho kutwa katika hatua za mtoano. Mimi naamini kwa msimu huu tumejipanga kuhakikisha tunaregesha furaha ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu kwa kuhakikisha tunachukua makombe yetu. Kwa hiyo wana Simba wote tuungane, tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha haya makombe yote yanakuja katika ardhi ya pale Msimbazi ili kuboresha namna gani ya kuelekea mashindano mengine.
Si mashabiki wa Simba siku zote tunajitambua. Hakuna mshabiki wa Simba ambao hajui mpira. Sisi mpinzani yoyote lazima tumuheshimu. Hata wale wanaopigwa pigwa pale Mkapa usije ukafikiri kwamba wanapigwa kiholela holela, hapana. Watu wanajipanga.
Simba tunatarajia kuchukua ubingwa wa NBC, yani tunachukua yani kwa kishindo. Tunachukua ligi kuu, shirikisho, fainali Simba. Yani mashabiki wa Simba, yani mashabiki wa Simba, shirikisho lazima turudi na kombe.
Na shabiki wa Simba huyo akiwa anamaliza hivyo, lakini upande wa pili wanazungumza nini mashabiki hao wa Yanga? Wao wametema cheche wakitoa tambo zao kuelekea kuivaa Copco FC ya Mwanza katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank Jumamosi hii kunako uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam.
Huu mchezo wa Jumamosi anapigwa goli 6. Lazima afungwe. Tuna hasira. Hasira ambayo tunazo, anaenda kupigwa goli 6. Lazima afungwe. Hii ndo Yanga. Yanga la, Yanga tamu. Kuna msomo mmoja unaitwa gusa chia. Huo unaenda kunyanyasa kila timu.
Timu hapa kati kidogo baada ya kutoka katika mashindano ya kimataifa, at least kidogo tulisheki kama wanachama na mashabiki wa Young African. Lakini kwa sasa tuko imara kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Tuache mambo yote sasa hivi, tukae tuangalie, tuna mashindano makubwa ya ligi, tutetee ubingwa wetu, tutetee ubingwa wetu wa FA. Kwa hiyo haina shida, yale tushasahau. Sisi kama wanachama tunajua tulipokosea, tumejifunza. Mwakani inshallah tutafanya vizuri.
Bodi nzima ya benchi la ufundi la Young Africa wamejiandaa vizuri kimchezo na natumaini matokeo yatakuwepo mazuri, kwa sababu kwanza tuna machungu. Kwa hiyo baada ya yale machungu nataka kidogo tuyapunguze.
Ni baadhi ya mashabiki wakizungumza kuelekea michezo ya wikendi. Huu ni Mshike Mshike, twende break, tutarejea. Usiondoke. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Tamimu Kambona, amesema ujenzi wa uwanja wa soka unaojengwa katika kijiji cha Mbugani umefikia asilimia 80 baada ya kazi ya awali ya kutandika jamvi kukamilika kwa asilimia 100. Kambona amesema kinachosubiriwa sasa ni taratibu za manunuzi ya nyasi bandia ambazo zimeagizwa nje ya nchi ili kuhakikisha uwanja huo unatumiwa na timu ya Ken Gold kama uwanja wake wa nyumbani.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Tamimu Kambona, anasema kwamba hatua iliyopo sasa hivi kama inavyoshuhudiwa, tayari jamvi limetandazwa kwa maana ya jamvi la zege. Kilichosubiriwa kwa sasa ni nyasi bandia ambazo zimeagizwa nje ya nchi, na pindi zitakapokuwa zimewasili, basi uwanja huu wa Chunya utakuwa ni miongoni mwa viwanja bora kabisa, na pengine timu ya Ken Gold katika msimu ujao ikautumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani.
Uwanja wetu saizi tumeshakamilisha swala la umwagaji wa jamvi kwenye uwanja ule wote, kwa maana lile zege linalotakiwa kuwekwa, kisha tuanze kuweka kazi ya kapeti. Kwa hiyo kazi ya jamvi imeshakamilika. Saizi wanafanya kazi ya kuchimba ile mitaro ya kutolea maji, na tumeshaagiza tayari kapeti pamoja na vifaa vyake vyote kutoka China kwa ajili ya kukamilisha uwanja ule. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la ufungaji wa kapeti, tutaenda kuanza kazi ya ujenzi wa majukwaa kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuupambania kuhakikisha unakamilika kwa wakati ili timu yetu iweze kuchezea uwanja wa nyumbani na wanachunya waifurahie timu yao, lakini itakuwa ni moja ya burudani mzuri kwa wilaya ya Chunya. Ujenzi wa uwanja ni tofauti na ununuaji wa gari. Ukitaka kununua gari unaweza ukaenda siku moja tu ukanunua gari siku hiyo na ukarudi nayo gari yako, lakini ujenzi wa uwanja una process ndefu na process zingine zinachukua muda, kwa maana kama zile wakati tunaweka zege tumetumia karibu miezi miwili tunafanya kazi ya kuweka zege. Baada hapo tukawa tunaendelea na kazi ya curing. Tukimaliza sasa kama hivi tumeagiza, kuna taratibu za ununuzi. Tunaingia kwenye mifumo yetu kama si halmashauri ya NeST kwenda kuhakikisha tunaagiza hivyo vifaa. Navyo vimechukua muda. Lakini baada ya kulipa nako kuna muda Wa kusafirisha hivyo vifaa kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo navyo vinakuwa vinachelewesha kidogo. Lakini kubwa tunataka tuhakikishe kwamba tunaujenga uwanja kwa viwango vya juu.
Ukiachana na maneno ya viongozi hapa, mafundi nao wako kazini. Kila mmoja anatimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika na kuanza kutumika na timu ya Ken Gold kama uwanja wa nyumbani.
Tunavyozungumzia mtaro ni sehemu ambayo inapokea maji yanayotoka uwanjani kuja kwenye hii ambayo tunachimba, kwa sababu uwanja huu hapa kama imenyesha mvua unakuta maji, kwa sababu uwanja unamwaga maji huku kule na kule. Kwa hiyo ina maana pembeni lazima kuwe na sehemu ambayo ndo ya mtaro kama hapa ambayo inapokea maji na kwa ajili ya kutoa maji nje.
Ujenzi wa uwanja huu wa kisasa wa soka hapa wilayani Chunya uliasisiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya hii wakati huo, Deodatus Kinawilo, ambaye pamoja na wadau wengine wa soka walishirikiana kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika. Pengine sasa kwa msimu ujao wa 2025-26 uwanja huu ukatumika kama uwanja wa nyumbani kwa timu ya Ken Gold ama wachimba dhahabu wa Chunya. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, baada ya kulitazama hilo tuelekee kwenye anga za kimataifa sasa kwa mara nyingine, ambapo klabu ya Manchester City inayoshiriki ligi kuu ya England imetangaza kumsajili mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Omar Marmoush, raia wa Misri, kwa ada ya uhamisho wa pauni milioni 63. Marmoush anajiunga na City akiwa kwenye kiwango bora kwa sasa, kwani akiwa na Frankfurt kwenye msimu huu wa mwaka 2024-2025 alikuwa ameshafunga magoli 20 katika michezo 26 ambayo amecheza katika mashindano yote. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amesaini mkataba wa miaka 4.5 utakaofika tamati mwezi Juni mwaka 2029. Akizungumza mapema leo asubuhi baada ya kutangazwa rasmi, amesema hii ni siku ambayo hatoisahau katika maisha yake, kwani amesaini kwenye moja kati ya timu kubwa duniani. Wakati huo huo, mlinzi wa Manchester City na timu ya taifa ya England Kyle Walker amejiunga na klabu ya AC Milan inayoshiriki ligi ya Italia yani Serie A kwa uhamisho wa mkopo mpaka mwisho wa msimu huu. Mlinzi huyo mwenye umri wa miaka 34 amefanya uamuzi huo kutokana na kupitia nyakati ngumu tangu kuanza kwa msimu huu akiwa na Manchester City. Changamoto za kifamilia ni sababu nyingine ambazo zinatajwa kumsukuma kufanya uamuzi huo. Mbali na hilo, tugeukie tenis sasa. Kwenye tenis, moja kati ya wachezaji bora wa mchezo huo kutoka nchini Serbia, Novak Djokovic anataraji kucheza mchezo wa nusu fainali wa michuano ya wazi ya Australia Open dhidi ya Alexander Zverev. Djokovic kwa sasa anapigania afya yake ili kuweza kuwa timamu kimwili kwa ajili ya mchezo huo kutokana na kupata majeraha kwenye mchezo uliopita wa robo fainali. Djokovic anashikilia rekodi ya kushinda mataji makubwa 24 ya tenis, yani Grand Slams, ikiwemo 10 ya Australia Open. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, tukamilishe japo kwa muktasari kwa kukumbusha yale makubwa tuliyokuwa nayo hii leo. Shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu IFFHS limetangaza ligi kuu Tanzania bara kwa ya 4 kwa ubora barani Afrika. Wananchi Yanga wamejifua kuiwinda Copco FC kombe la shirikisho la CRDB. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku. Asante, uwe na usiku mwema.